Dalili 11 zinazoonyesha unamilikiwa na mke wa kiroho au jini mahaba. Wengine wanaita mume wa kiroho, wengine wanaita mke wa kiroho, wengine wanaita jini mahaba. Kwa siku ya leo tutaangalia dalili 11 zinazoonyesha ya kuwa unamilikiwa na jini mahaba. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakimilikiwa na majini mahaba pasipo wao kutambua. Kwa siku ya leo tutaangalia dalili 11 ambazo zitakuonyesha kuwa unamilikiwa na jini mahaba au mke wa kiroho au mume wa kiroho. Kabla hatujaangalia dalili hizi 11 zinazoonyesha unamilikiwa na jini mahaba, ningependa kukukumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukasubscribe chini ya video hii kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, kuna jambo kubwa sana ambalo litakusaidia sana. Twende tuangalie dalili 11 zinazoonyesha kuwa unamilikiwa na mke wa kiroho au jini mahaba. Dalili ya kwanza, huwezi kutamani kuoa au kuolewa ukiwa umefikia umri wa kuoa au kuolewa. Hii ni dalili ya kwanza inayoonyesha ya kuwa unamilikiwa na jini mahaba au mke wa kiroho au mume wa kiroho. Huwezi kutamani kuoa au kuolewa ukiwa umefikia umri wa kuoa. Unaweza kukutana na mtu ameshafikia umri wa kuolewa lakini hatamani kabisa kuolewa. Mwingine amefikia umri wa kuoa lakini hatamani kabisa kuoa, yaani hataki kabisa, hatamani kabisa kuoa. Hii ni dalili mojawapo ambayo inaonyesha kuwa unamilikiwa na jini mahaba. Yaani unakuta umri umefikia kabisa ya wewe kuoa au kuolewa, lakini unakuwa hautamani kabisa kuolewa wala kuoa. Hii ni dalili ya kwanza ambayo inaonyesha ya kuwa unamilikiwa na jini mahaba. Unaweza kumuuliza mtu kafika kiwango kabisa, unaona kabisa huyu umri anatakiwa kuolewa, huyu anafaa kabisa, yani kila kitu kiko vizuri, lakini yeye hatamani kabisa kuolewa, hatamani kabisa kuoa, hataki kabisa hata kusikia habari hizo, yani hataki kabisa. Kwa hiyo hii ni dalili mojawapo ambayo inaonyesha unamilikiwa na jini mahaba. Unakuwa hautamani kuoa wala kuolewa ukiwa umefikia umri wa kuoa au kuolewa. Lakini dalili ya pili ambayo inaonyesha kuwa unamilikiwa na jini mahaba, mahusiano kuharibika. Kila ukianza mahusiano na mtu hufiki mbali, utajikuta unamchukia mchumba wako na hatimaye mahusiano yanavunjika. Kwa hiyo mahusiano kuharibika, yaani kila ukianza mahusiano na mtu hufiki mbali, unakuta umeanza mahusiano na mtu yanaishia njiani, unashangaa tu unamchukia ghafla. Kama ni binti unashangaa unamchukia tu huyo mwanaume, unamchukia tu, yaani from nowhere unashangaa tu unamchukia. Hii ni dalili ya pili ambayo inaonyesha ya kuwa unamilikiwa na jini mahaba. Hili jini linaweza likakufanya ukamchukia huyo mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, huyo mtu ambaye umeingia naye kwenye mahusiano, unashangaa tu unamchukia. Kama wewe ni kijana unashangaa tu unamchukia tu binti, yaani ghafla tu unamchukia, unatokea kumchukia. Kazi ya hii jini mahaba huwa linaleta mafarakano, yaani linaleta chuki, linaweza kukuvisha chuki, unashangaa tu unamchukia tu kama ni binti. Kwa hiyo mahusiano kuharibika. Asilimia kubwa ya watu wanamilikiwa na majini mahaba pasipo kutambua. Unaweza kukutana na mtu ameanza mahusiano mpaka akafika, yani mpaka ameingia kwenye mahusiano zaidi ya 10, yote yanaishia njiani, yote yanavunjika. Ukianza kumuuliza tatizo nini, anakuambia bwana tatizo tu mimi sijui, anakuambia yeye mwenyewe hataelewi. Anashangaa tu ghafla amechukia, baadaye anamwambia bwana usinifuatilie, yani hataki kabisa hata kupokea simu, anashangaa anamchukia yule kijana, akimuona anajisikia kumchukia kabisa. Hii ni ishara mojawapo, dalili mojawapo ambayo inaonyesha ya kuwa unamilikiwa na jini mahaba. Mahusiano kuharibika. Kila ukianza mahusiano na mtu hufiki mbali, utajikuta tu unamchukia mchumba wako na hatimaye mahusiano yanavunjika. Hii ni dalili ya pili. Mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza, unapaswa uwe makini. Ukiona unaingia kwenye mahusiano lakini mahusiano yanaharibika, kila ukianza mahusiano na mtu hufiki mbali, utajikuta tu unamchukia tu mchumba wako. Hili jini mahaba la uwezo, kwa sababu yanakuwa la wivu, linaweza likakurushia roho ya chuki, likakuvisha roho ya chuki, unashangaa unamchukia mchumba wako na hatimaye mahusiano yanavunjika, ili yeye aendelee kukumiliki. Lakini dalili ya tatu ambayo inaonyesha kuwa unamilikiwa na mke wa kiroho au mume wa kiroho ni mambo yako yanakuwa yakiishia njiani. Jambo alifanikiwi, mfano biashara, safari, kuolewa na Kadhalika. Kwa hiyo mambo yako yanakuwa yakiishia njiani. Hii ni dalili ya tatu. Unashangaa labda unafanya biashara, yani mambo yako huoni yanaendelea, yanaishia tu njiani. Hii ni dalili ya tatu. Kwa hiyo ukiona hivi, jua unamilikiwa na jini mahaba. Mambo yako yanakuwa yakiishia njiani. Yaani jambo halifanikiwi. Mfano katika biashara, unaanza biashara inaishia njiani, safari, kuolewa, kwani unashangaa mambo yanakuwa yakiishia tu njiani. Kila ukianzisha jambo laishia njiani, kila ukianzisha jambo laishia njiani. Hii ni dalili mojawapo ambayo inaonyesha kuwa unamilikiwa na jini mahaba. Lakini dalili ya nne, maumivu makali unapokutana na mume wako. Kama ni mwanandoa, unakuwa unahisi maumivu makali unapokuwa unakutana na mume wako. Hii ni dalili ya nne ambayo inaonyesha kuwa unamilikiwa na jini mahaba. Maumivu makali unapokutana na mume wako. Kwa hiyo unakuta wakati wa tendo la ndoa unakuwa unasikia maumivu makali sana unapokuwa unakutana na mume wako. Hii ni dalili ya nne. Kwa hiyo unakuwa ni maumivu makali unapokuwa unakutana na mume wako. Lakini dalili ya tano ambayo inaonyesha unamilikiwa na jini mahaba, kukuondolea hisia za mahusiano. Unakuwa huna hisia kabisa na mume wako au mke wako. Kwa hiyo kazi hili jini la kuwa la kuondolea hisia za mahusiano. Unakuwa huna hisia kabisa na mume wako au mke wako. Kwa hiyo zile hisia za kimahusiano unakosa kabisa. Hii ni dalili ya tano ambayo inaonyesha kuwa unamilikiwa na jini mahaba. Anakuondolea hisia ya kimahusiano. Kama ni mwanaume, unakosa hisia za kimahusiano na mke wako. Kama ni mwanamke, unakosa hisia za kimahusiano na mume wako. Kwa hiyo hii ni dalili moja hapo. Unapoona unakosa hisia kabisa, yaani huna hisia kabisa. Inaweza mkakaa hata mwezi unakuwa unajiona huna hisia kabisa na mume wako au mke wako. Hii ni dalili ambayo inaonyesha kuwa unamilikiwa na jini mahaba. Mara mwingine anaweza kawa hana hisia kabisa, yani hana hisia kabisa. Yaani hana hisia hata akilala na mume wake hivi, ana mwezi mwingine, ana miezi mitatu, miezi mitano, anakuwa hana hisia kabisa na mume wake au mke wake. Hii ni dalili ambayo inaonyesha ya kuwa unamilikiwa na jini mahaba. Unaweza kuta mwingine before hujakutana kimwili na mke wako, huyu jini anaweza kukutana kabla hujakutana na mke wako, yeye anaweza kukutana na wewe. Unajikuta tu huna hisia tu. Kumbe hisia zako unamalizia wapi? Unamalizia kwa huyu jini. Kwa hiyo unakujikuta huna hisia kabisa za kimahusiano na mume wako. Huna hisia, yani huna hisia kabisa, yani huna hisia, yani unakuta mtu hauna hisia za kimapenzi, hauna hisia tendo la ndoa na mke wako, unakosa kabisa hisia. Hii ni dalili ya tano ambayo inaonyesha ya kuwa unamilikiwa na jini mahaba. Lakini dalili ya sita ambayo inaonyesha kuwa unamilikiwa na jini mahaba, kama umeolewa utazaa watoto wenye matatizo. Kama umeolewa utakuwa unazaa watoto wenye matatizo. Yaani unakuwa watoto wa matatizo, watoto wenye matatizo. Kuna mama mmoja alikuwa kwenye, kuna story ilisambaa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Yeye alizaa watoto ambao walikuwa na matatizo. Na hawa watoto wanakuambia alikuwa amelala akawa anaota anafanya mapenzi. Alivyoamka baada ya siku chache akahisi ni mjamzito. Kazaa mtoto ambaye hajielewi. Tena hivyo hivyo anakuwa anaota anafanya mapenzi, akiamka baada ya siku kadhaa anagundua kwamba ni mjamzito. Umeona? Sasa kama umeolewa utazaa watoto wenye matatizo. Yaani utakuwa unazaa watoto wenye matatizo, matatizo, matatizo hayaishi kwa watoto, hayaishi kwa watoto. Hiyo ni dalili mojawapo ambayo inaonyesha unamilikiwa na jini mahaba au mke wa kiroho au mume wa kiroho. Kwa hiyo kama umeolewa utazaa watoto wenye matatizo. Lakini dalili ya saba, kwa mwanaume utaondolewa uwezo wa kutungisha mimba. Lakini kwa mwanamke utaondolewa uwezo wa kushika mimba. Kama wewe ni mwanaume utaondolewa uwezo wa kutungisha mimba. Unakuwa hauna uwezo kabisa wa kutungisha mimba. Hii ni dalili ya saba. Kama mwanaume utaondolewa uwezo wa kutungisha mimba, unakuwa hauna uwezo kabisa wa kutungisha mimba. Lakini kama ni mwanamke unakuwa anakuondolea uwezo wa kushika mimba. Hii ni dalili ya saba. Lakini dalili ya nane ni kuwa na mafarakano na mwenzi wako, mafarakano yasiyoisha. Mnakuwa mko kwenye mafarakano, yaani mnagombana, mafarakano yasiyoisha. Hii ni dalili ya nane, kuwa na mafarakano na mwenzi wako. Kwa hiyo unajikuta mnakuwa mna mafarakano na mwenzi wako, mnagombana, mnakuwa mna mafarakano yasiyoisha, yaani Mnagombana, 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 latoka hili la kuja hili, yaani ugomvi hauishi, mnakuwa ni watu wa mafarakano. Kazi ya jini mahaba anakuwa anawafarakanisha, msielewane, anawafarakanisha, anakuwa anavuruga. Kama leo hii siku hiyo anaweza kaamua siku hiyo mama analala sebuleni, mama analala kitandani, mama analala chini, baba analala juu ya kitanda. Yaani siku ni mafarakano. Kwa kazi hili jini linakuwa linaleta mafarakano na mwenzi wako. Kwa ukiona uko kwenye mahusiano, kama mko kwenye ndoa mnafarakana sana, jua ni kiashiria ambapo mmoja wenu au kati yenu au wote mmemilikiwa na jini mahaba. Lakini dalili ya 9, kuota unazaa au kufunga ndoa chini ya maji, misitu na kadhalika. Dalili nyingine ambayo inaonyesha na kwamba unamilikiwa na jini mahaba ni unakuwa unaota unazaa. Mwingine anaweza kaa anaota anazaa, lakini pia mwingine anaweza kaa anaota anafunga ndoa chini ya maji, mwingine anaota anaolewa, mwingine anaota yuko kwenye harusi na watu wa ajabu. Kwa hiyo hii ni dalili inayoonyesha kwamba unamilikiwa na jini mahaba. Unaota unazaa. Mwingine anaota anazaa, lakini japokuwa hajaolewa, hana mtoto, lakini anaota anazaa. Mwingine anaota anazaa, lakini pia mwingine anaota anafunga ndoa. Hii ni dalili ambayo inaonyesha kuwa unamilikiwa na jini mahaba. Lakini dalili ya 10 ambayo inaonyesha unamilikiwa na jini mahaba, kuota unanyonyesha mtoto na wakati hauna mtoto. Unakuwa unaota unanyonyesha mtoto na wakati hauna mtoto. Kwa hiyo hii ni dalili, ukiota unanyonyesha mtoto na wakati hauna mtoto, hii ni dalili mojawapo ambayo inakuwa inakuonyesha unamilikiwa na jini mahaba. Unakuta mtu hata hajaolewa, yuko single tu, lakini anaota ananyonyesha mtoto. Akilala anaota ananyonyesha mtoto. Maana yake unaweza kuwa wewe una watoto katika ulimwengu wa kiroho pasipo kutambua. Una watoto ambao ni majini, umezaa na jini mahaba pasipo kutambua. Kwa hiyo unaota unanyonyesha mtoto. Mwingine anakuambia anaota kila siku ananyonyesha mtoto, na akiamka anaona kabisa hadi matiti anauma. Mwingine akiamka anaona kabisa kama matiti yalikuwa ananyonywa kabisa. Kwa hiyo ukiona hivyo, hiyo ni dalili mojawapo ambayo inaonyesha unamilikiwa na jini mahaba. Lakini dalili ya 11, kuota kila mara unafanya mapenzi. Kwa hiyo unapoota kila mara unafanya mapenzi, hii ni dalili mojawapo ambayo inaonyesha kuwa unamilikiwa na jini mahaba. Kwa hiyo ukiota unafanya mapenzi, mwingine anaota kila mara, kila akilala anaota anafanya mapenzi. Hii ni dalili mojawapo ambayo inaonyesha unamilikiwa na jini mahaba. Na wengine kama unakuta labda nizungumzie kwa upande labda pia wa ndoa, unakuta kabla hujakutana na mke wako au hujakutana na mume wako, jini huyu anaweza kukutana na wewe kabla. Naona mwingine anaweza kukosa hisia kabisa za kufanya tendo la ndoa na mke wake au mume wake, na sio kwamba anachepuka, unakuta labda tayari ile jini lishakutana naye. Kwa hiyo unakuta hana hisia zile za kimapenzi, ndio maana unakuta wengine wanaanza kuchepuka na vitu kama hivyo. Leo nimetoa baadhi ya dalili 11 ambazo zinaonyesha kuwa unamilikiwa na mwanaume au mke wa kiroho au tunasema jini mahaba. Ni matumaini yangu umebarikiwa, kuna kitu umejifunza. Kama una dalili moja hapo hizi kati ya hizi nilizokuambia, naomba nifuatishe maombi haya ninakwenda kuombea. Sema: Bwana Yesu, kuanzia leo, Yesu Kristo, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na cha ushindi katika jina la Yesu. Bwana Yesu, karibu ndani ya maisha yangu, karibu ndani ya maisha yangu. Ninakupokea kuanzia leo katika jina la Yesu. Ninavunja kila agano ambalo nimeingia na jini mahaba. Hilo agano nalivunja kwa damu ya Yesu, nalivunja kwa damu ya Yesu, nalivunja kwa damu ya Yesu. Wale watoto niliozaa na jini mahaba na wafyeka kwa damu ya Yesu. Yale majini na yafyeka kwa damu ya Yesu. Ninavunja ndoa ya kipepo, ninavunja ndoa na jini mahaba, ninavunja ndoa na mke wa kiroho, ninavunja ndoa na mume wa kiroho katika jina la Yesu. Ninajifunika kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo, ewe shetani, ewe kuzimu, ewe ulimwengu wa giza, enyi viumbe wa giza, hamna mamlaka juu yangu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki kama umefuatisha maombi haya. Endelea kutufuatilia, kuna mambo mengi ambayo utayajifunza na yatakusaidia. Tukutane kipindi kijacho.